Husna Mohamed, Miss Kinondoni, Miss Sinza, kama unajua, na amefanya vitu vingi sana, amekuwa kwenye socialite kwa muda mrefu sana. By the way, ulikuwa kimya kwa muda mrefu sana. Ulikuwa wapi Husna?
Nilikuwa hapa hapa tu.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa unafanya nini?
Kipindi ambacho nilikuwa niko kimya ni kile kipindi cha uzazi ambacho kipindi nilikuwa mjamzito. Yeah, ndio maana nilibidi kuna baadhi ya vitu niweze kuvipunguza.
Kwa hiyo ni kipindi cha ujauzito ambao uliamua ukae bench kidogo lele.
Yeah, sure.
Okay.
Ndio maana niliamua kuwa kimya, ndio maana nikaa niko kimya kwa muda mrefu kidogo.
Hii ni mrembo muda mrefu.
Asante.
Mbona uko hivi?
Matunzo. Yeah, napenda kujitunza.
Gharama hiyo ama
Yeah, gharama hapo tukisema matunzo ni gharama kila kitu. Yeah, ndio maana naweza ku maintain everything katika mwili wangu na kila kitu changu mpaka hapa nilipofikia. Yes.
mtoto anaitwa nani sasa?
Lorena.
Laurena.
Yeah, Lorraine.
Kama jina la kizunguzungu fulani.
Ni Latin name.
Okay.
Yeah.
Sana Muitaliano?
Sijazaa na Mtaliano.
Bongo.
Sijui.
Hapana bana, Husna bana, mimi nataka tu uwe mkweli bana. Mbona ubaya gani?
Hapana. Ikifika muda nita expose.
Kwa nini siri?
No, sijataka tu kwa sasa hivi.
Babake ni star
Inawezekana.
wa muziki.
Yeah, labda.
Okay. Hongera, basi ndo zile picha tunazionaona sana Instagram by the way, labda huenda ndo hizo.
Picha gani?
Kuna picha kama za Diamond nyingi sana zinazagaa mtandaoni kwako, lakini sio kwa ubaya, sababu kila mtu ana kiexpose kile anachokipenda zaidi. Huenda pia wewe ndo unachokipenda zaidi.
Yeah, ni kwa sababu nampenda zaidi ndio maana yani naweza kuwa na post picha zake, kusupport kazi zake na vitu kama hivyo.
Okay.
Yes.
Nini kinavutia toka kwake?
The way alivyo. Yes.
Okay. Naona wengi wanakucomment sana kuhusiana na issue ya kumposti Diamond. Kama umeshaiona hiyo.
Nimeona comment ni nyingi lakini ni wivu tu. Yeah. Kwa sababu ujue hakuna kitu kizuri kama unakipenda kitu fulani afu ukawa unakificha, so unakuwa unaumia ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo sasa labda kwa nini niwe naumia? Ndio maana naamua kukiexpose kwa sababu nakipenda na nikifanya vile mimi nasikia raha. Yeah.
Kuna ambao wanakuambia unajipendekeza, si unawaona hao.
Me I don't give a for anyone. As long as naishi maisha yangu hivyo yani. Yes.
Kuna wengine unawajibu kabisa, ufikiria unavyofikiria.
Yeah, nawajibu kutokana wanataka kujibiwa. Yeah, kuna wengine comment zao nikiziangalia nikiona okay, huyu siwezi kumjibu na achana naye. Nikiona comment hainipasui sana akili, siwezi kuijibu hata siku moja. Lakini nikiona yule ambaye kama anataka kunifundisha maisha, anataka kwamba mimi niishi, namjibu. Mimi naishi mimi ninavyotaka, lakini sio binadamu wanavyotaka. Yes.
Wengi walikuwa, kuna baadhi ya comment nilikuwa nazisoma wanasema kama alikuwaga boyfriend wako zamani sio sasa hivi, wakati yuko Nasibu na sio Diamond. Na hizo pia uko unaziona.
Kwanza mimi nishazoea kumuita Nasib na sio Diamond. Napenda kumuita Nasib, sio Diamond. Yeah, Diamond ni yule watu wanamuita kwa sababu hivyo sasa hivi ameshakuwa hivyo. Mimi napenda kumuita Nasib. Yes.
Kwa nini?
Nalipenda and the sound ya jina lake imekaa so good. Yeah.
By the way, umejuana naye wapi? Labda mna background nzuri nyie, mmeanza huko ndio maana watu wana comment hivyo.
Hapana. Mimi nimejuana naye hivi hivi kwenye mitandao. Yeah. Kweli nimejuana naye hapa hapa kwenye mitandao. Yeah.
Na sio kuna kitu kiko nyuma ya pazia.
Hamna kitu chochote nyuma ya pazia.
Kama nikwambia usiseme
Ikifika muda wa kusema kila kitu nitasema. Yes.
kuhusiana na Diamond na wewe.
Hapana. Sio na Diamond na mimi. Kwa nini Diamond labda niwaulize na nyinyi?
Sisi tunafuta ni hayo yote yanazalishwa kwa sababu ya picha zako, maongezi yako pia, sio mara moja, sio mara mbili. Si unajua ile sio kawaida yani. Yaani iko kawaida kwamba mimi nimposti, nimposti, umposti, umposti.
Kwani mimi tu ndo name post Diamond?
Huenda
How many people wanampost Diamond?
umesema kwa sababu unampenda.
Jamani, yani unajua kitu unachokipenda kinakupa furaha, kinakupa raha. Kwa nini usikiposti? Au labda kwa nini usikiexpose? Kwa sababu mimi siwezi nikana kana kitu ndani ya nafsi yangu eti kinaniuma. Labda kuna mtu amenikosea eti nikae nalo moyoni hivi. Hapana, siwezi. Nitamfuata yule mtu ninavyoongea vile, mi moyo wangu unapata relief. Yes.
Wewe pia upo karibu sana na Esma, lakini pia na familia nzima ya kuna Diamond. Tunaona.
Daesma ni dada yangu, mama Dini kama mama yangu.
Ya, na labda nakuwa karibu sana na Daesma kutokana Daesma ana duka la vipodozi, anauza vitenge, yani ana deal sana na vitu vya sisi wanawake. Umeshaelewa? Kwa muda mwingine nakuwa naenda kumsupport na vitu kama hivyo, ndio maana kinanifanya nakuwa niko karibu.
Na huyu nani?
Mnataka kwenda kwenye gari? Shika.
Okay. Na Mama Diamond, kwa nini unamuita mama?
Kwa sababu kwanza si, no, mpeleke mtoto kwenye gari. Mpeleke kwenye gari dada.
Bana nani Diamond.
Sijui. Mama Nasibu, kwa nini namuita mama? Kwa sababu kwanza ana uwezo wa kunizaa mimi. Ananizaa, sio ana uwezo, ananizaa kama mtoto. Kwa hiyo tayari ameshanipita. Yani hivyo ndo maana nadhani unajua nini maana ya mama. Yani unapomuita mtu mama nadhani inabeba vitu vingi sana. Cha kwanza mimi sina mama. Ya mamangu alishafariki, asante. Kwa yule pia ni ananizaa, ndo maana namuita mama.
Na mara nyingi unazungumza naye ama mmewahi kukutana?
Naongea na Mama D kwenye vitu ambavyo labda vinahitajika kuongea navyo. Labda ukikuta nimetoka nimeenda sehemu fulani nikamuona, nitaenda nitamsalimia, shikamoo mama, na vitu kama hivyo.
Na Esma tunaona karibuni hivi ameolewa. Umempa pongezi ama imekuwaje?
Yaani mimi kwanza hata habari za Daesma kuolewa ndo nimezisikia leo, unajua. Kweli mimi nilikuwa zangu huko dunia nyingine kabisa na vitu vyangu vingine. Kwa hiyo tu nikapigiwa simu nikaambiwa Daesma kaolewa, nikasema okay. Kwa hiyo sijampigia simu, nitampigia simu, nitampa hongera zake. Yes.
Unadhani kwa nini watu wanakuhusisha na Diamond kwamba mko kwenye mahusiano ama
Labda kwa sababu namposti. Yeah.
lakini kweli unampenda?
Sana.
Okay. Wewe kumwambia?
Sijui. Sijui.
So unaweza kumwambia chochote atakisikia.
Nampenda, azidi kujituma kazini na vitu kama hivyo basi hivyo. Yeah.
Na nini kinakuvutia zaidi kwake?
Kazi zake, yani the way anavyojituma kwa kila kitu. Yes.
Tukiachana na Diamond na familia yake, Husna tumekujua kwa mengi by the way. Sasa hivi kama unavyosema unafanya issue za vipodozi, unauza, unafanya issue za urembo kama unavyoonekana. Na maisha yako sasa hivi unayaendeshaje? Unategemea nini mrembo kama wewe mjini hapa?
Nategemea biashara yangu ndio inayoendesha maisha yangu kwa kila kitu. Yes. Siwezi nikasema kwamba inanilipa sana vizuri, hapana, kwa sababu katika biashara kuna hasara na faida. Ya, kwa hiyo changamoto ambazo nakutana nazo nakuwa tunaweza kujaribu jinsi ya kuweza kuzitatua na vitu vingine vinakuwa vinafanya nini, vinaendelea. Yes.
Lakini bata ni kubwa sana unalokula. Zanzibar tumeona zile gharama ni cost kubwa sana. Unawezaje hivi ama ndo mume wako anafanya haya mambo yote?
Yeah, my boyfriend. No, he's not my husband kwa sababu bado hatujaoana. Yeah.
Unaishi naye
Hapana, siishi naye, kila mtu anaishi kwake.
ndo baba mtoto?
Yeah.
Bwana anasababisha, maana zile bata la Zanzibar lilikuwaje?
Hey, ilikuwa vizuri sana. Yeah, kila kitu kilienda kama tulivyokuwa tumepanga.
Na ilikuwa ni marafiki tu ama ilikuwaje?
Yeah, ilikuwa ni marafiki, mimi na rafiki yangu Jojo na Kijolini Collection alinivalisha. Tulikaa tukaarrange, tukasema let's twendeni holiday. Yeah, kwa hiyo ndo tukaarrange, tukapanga, hivyo tukaenda.
Bila waume zenu.
Yeah, tuliwaambia tu, tuliwapa taarifa kwamba babe, tunahitaji kitu fulani fulani fulani, tunataka kufanya hivi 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 na hivi.
Wakaandalia budget. Budget ilikuwaje?
Yeah.
Budget ilikuwaje?
Ilikuwa vizuri, yeah.
Kama milioni kadhaa hivi.
Za kutosha.
Kama
10 million.
kapasua 10 milioni hivi hivi yani.
Yes.
Okay. So mara nyingi warembo namna nyie, kama namna kama wewe, kuolewa imekuwa labda ni ndoto yani. Yani mtu akisema mtu kama Husna olewe, hapana. Yani anaonekana ni mtu wa show off na nini, slay queen. Hii unaionaje?
Naweza tu nikasema labda ni akili za wenyewe wanaume, kwa sababu Kwamba msichana kuwa slay queen, kujulikana, sijui kuwa nini, haimfanyi kwamba mwanaume akashindwa kumuoa yule mwanamke. Ushanielewa? Kinachotakiwa tu kwamba yule mwanaume kama amempenda mtu fulani, anataka kumuoa, cha kwanza akae naye chini, amjue yule mwanamke ni mwanamke wa design gani, na hata kama kuna baadhi ya vitu havipendi kwake, inabidi akae naye, ajaribu kuwa anaongea naye, kuzungumza naye na kila kitu, kwa sababu let's say mimi sasa hivi atokee mwanaume ananiambia kwamba nataka nikuoe, lakini tu kwa vitu vyako vyote unavyovifanya nataka yani kuanzia sasa hivi yani uachane na hivyo vitu, siwezi nikakubali.
Mama nyumbani.
Yani sawa, yani siwezi nikakubali. Labda kuna vitu nivione kwa yule mwanaume ambavyo kweli yani he's real na anaweza akavifanya kabisa yani, na vingine yani nikavishuhudia mwenyewe kwa macho yangu naweza nikafanya, lakini kwa sababu wanaume sasa hivi wamekuwa ni waongo sana, mtu anaweza kukufuata kwambia sitaki kufanya hivi, sitaki kufanya hivi, alafu anaendelea na vitu vyake. Yes. Kwa hiyo mwanamke yoyote ni mwana, yani mwanaume ndo.